Nikakunywa pombe kwa ajili ya ile hasira, nikamtafuta baadaye kwa ofisi hakukuwa, na baadaye nikafyatua kama risasi tatu hivi bila ruhusa, na nikastakiwa baadaye kipolisi na offense ya discharging a firearm without lawful authority, because most of the officers who were working, they used to have a lot of what we call discriminational factors, and senior officers were very problematic unless maybe you give them money. Okay, nilipopoteza kazi kwanza, baadaye familia pia nikapoteza, nikaanza sasa kuishi kama mnyama, sababu hata vitu nilikuwa nazo kama ya vitu zangu assets hivi nilianza kuziuza kwa bei ya hasara. Baadaye nikaishiwa kabisa, hata mahali wakati zingine nakumbuka kitu kaa 2 years ago nikiwa within Korogocho, nilikuwa naishi kwa nyumba ingine yenye haina hata mlango na dirisha. Nimeshaendesha gari, although kuna siku ingine pia nimeendesha gari nikiwa mlevi, nikapata accident, nikakaa kama miezi 3. Baadaye nilienda hospitali na nikatibiwa nikapona.
E bana, mtazamaji wa Rama K Online, inakuwaje? Mambo vipi? Karibu kwenye chaneli yako pendwa sana, channel ambayo huwa inakutanisha na story tofauti tofauti, kuanzia burudani mpaka maisha ya kawaida. Na leo pia ni moja kati ya siku ambazo nimewaza nikutanishe na moja kati ya jamaa ambao wana story za kutosha. Mimi nadhani kwamba kutokana na hichi ambacho nakwenda kutuambia, kuna moja ama vitu viwili kabisa ambavyo huenda ukajifunza. Mimi nataka nimpatie fursa ajitambulishe, alafu baadaye tutakwenda kukutana na story za kutosha tena humu ndani. Mimi hapa najulikana kama Rama K, entertainer ama updater wako wa entertainment wa kila siku. Behind the camera Matela Radio King ndiye ameketi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kioo na chupa kinakaa vizuri. E bana, tuanze moja kwa moja. Kwanza mambo vipi?
Salama sana.
Naomba tu nikushikie kwa comfortable.
Okay, niko salama.
Uko salama? Mi naomba tu kidogo kwa mtu ambaye ndiye anakuona na anakusikia mara ya kwanza, wewe jitambulishe, anakuhitaji.
Mimi jina zangu ni Hussein Gedi Sora. Nilizaliwa tarehe 1 Januari 1976, kwa hivyo niko na miaka 46. Nimesoma primary mpaka 1988, nikamaliza high school 1992 na nikaandikwa kazi ya polisi 1994 mpaka 2004, for 10 years tuseme.
Okay.
Na nimepitia changamoto nyingi sana sana, hasa kwa upande ya hizi vinywaji na mihadarati, na ningetaka kuongea mambo mbili tatu ili watu wengine wenye wanafikiria hawezi kuacha tuone kama wanaweza faidika, waache waendelee na maisha yao kama zamani.
Kweli. Mi naomba tu ni tuanzie nyuma kidogo. Umesema 1984 ndio wakati unaandikwa kuingia police force.
94. Very good.
Wakati huo ulikuwa unaishi wapi Gedi, na masomo yako ya upolisi umeipata wapi?
Mimi niliandikwa nikiwa na tuseme miaka 20 hivi. Baada ya kumaliza form 4 na nilikuwa na B minus, nilikuwa nimeitwa university kidogo, nikawacha, ndo nikaenda huko Marsabit huko homeland, ndo nikaandikwa kazi huko, nikamaliza Kiganjo tarehe 2 mwezi wa 6 1995, nikakuwa posted Northeastern, alafu nikaenda Nairobi hapa, nikakaa Kamkunji, Spring Valley, nikaenda baadaye Ngong, baadaye nikaenda mpaka Kapenguria ma operation Northeastern, Kitale. Nimefanya kazi miaka tuseme kama 10 mahali tofauti. Na hizo zote ningesema nilijaribu, isipokuwa sasa pombe ndio ilikuwa inaniharibia maneno, sababu nilikuwa nakunywa, saa ingine siendi kazi, saa zingine nakosana na wakubwa, saa ingine hata wakati ingine nimefyatua marisasi ovyo, sababu tulikuwa tumekosana OCS moja juu ya maneno kidogo tu yenye tungesuluhisha. Baadaye dakika ya mwisho ikabidi sasa nifutwe, na nimejaribu kufuatilia haki zangu sana, bado naandika maapili, lakini kwa sasa nafikiria mambo yangu sio mbaya tangu niache kunywa karibu mwaka mzima hivi sasa.
Okay. Maisha wakati ulikuwa kwa police force ilikuwaje? Sababu mtu angetaka kujua kuna vitu vingi ambavyo ulikutana navyo na kuna mambo mengi ambayo uliyafanya, considering pia ulikuwa kidogo maisha ya pombe pia yamekuvamia. Mimi nataka tu nijue how was life wakati wewe uko kwa police force?
Okay, when I was a police, I was serving as a man and I have been working very diligently. We used to have what we call orderly room proceedings and what we call FSO. Those are four standing orders that used to guide a police officer so that he doesn't go out of the line of his duties to attain a very maximum maybe achievements or perseverance in the work that was very hard.
Although we used to have very many big officers who are very tribal, let me say, I think that thing has not escaped from us till now. We still had people who are using that office or that crown or that opportunity to do very dangerous things. Some of them were under drugs, in fact, and they were doing marvelous things that were not supposed to be done by somebody who is in the forces. And what I can say, at least when I was in the forces, I used to have at least a bit of discipline, because I used to have what we call chain of command. When somebody goes against your maybe tracks or your movements, you had an opportunity to go to another place and maybe voice your problems. Although I think maybe the forces was a very crucial place, because most of the officers who were working, they used to have a lot of what we call discriminational factors. And senior officers were very problematic unless maybe you give them money. They couldn't even be able to assign you to a place where there were resources, let's say like, traffic, weighbridges, these institutions we have nowadays. So I think in the forces there were so many things that had to be rectified, especially atrocities and even extrajudicial killings, which I think have come back again, because I don't know why the government should not take care of the system, and we have the constitution that is reforming all sectors of life. Maybe what I'll say is with me, I had a family, two kids. They left because when I was sacked, I had to be an idle person. I started drinking cheap liquor, and cheap is expensive. I found myself almost, let's say, 20 years and above, I've been wasting my time on liquor. And I would like to tell young people especially to be able to avoid liquor in their life, or they should do other things, because we have even sober people online in social media, and we have good friends who can maybe help one another to at least become a very prudent person in the society. Thank you.
Niko sure kuna mtu ambaye pia anatamani kujua what really pushed you into drinking, sababu maybe you had some frustrations na maisha ama there nini hasa ambayo ilikupush mpaka ukajikuta umekuwa one of those people ambao unatumia vileo sana?
One of the things naweza sema peer group pia ni kitu influence moja, sababu marafiki wanachangia ama familia pia. Katika saa zingine unaenda nao nje, maybe out vile watu wanasema, ama umeenda sherehe, ikuwe ni harusi ama ikuwe ni sherehe yoyote, wanakuchukua baadaye wanakusingizia kama ukunywi, urafiki yako nao haiendelei. Sasa inabidi mtu awe na principles zake za kutosha. Kama ukisema utatumia, unakubali kweli roho yako kuikaza, unavumilia, sababu sidhani hiyo ndio mwisho. Na sana sana mtu akiwa mlevi anatumia pesa vibaya, kitu inaitwa cost benefit analysis. Hizo pesa mtu anaweza saidia naye hata watu wengine maskini, ama ukafanya vitu zenye zinasaidia maendeleo ya jamii na wewe mwenyewe binafsi, sababu kukunywa sana inafanya hata maisha inakuwa ngumu kiafya, unashikwa na magonjwa nyingi. Baadaye dakika ya mwisho ukipelekwa hospitali unaandikiwa machakula zenye hazikuwa zinafaa ukule ukiwa mzima, sababu mwili yako imejaa sumu, kitu inaitwa detox stage. Na sasa inabidi unaanza maisha yako inaregea, na baadaye life expectancy inarudi chini. Na kitu ningesema zaidi, hasa vitongoji duni, kuna mihadarati aina nyingi sana siku hizi. Hata kuna wanafunzi wanapatiwa dawa zingine, sijui wananunua kwa chemist bila license, na ndio unaona wanafanya vituko katika mashule kama kuchoma, saa zingine pia kufanya ama vituko zenye si za kawaida katika jamii.
Kidogo tu nikurudishe hapo. Nini ambacho unaweza ukarecall wewe kama Gedi ambacho ukijaribu kumbuka kidogo kwa namna moja ama nyingine huwa una regret katika maisha ambayo ulikuwa ukiishi as a police officer, some of the things that you did maybe under influence ama kutokana tu na the kind of lifestyle that you are leading, vitu ambavyo unaweza kumbuka ukasema kwamba ukipewa nafasi unaweza ukarekebisha usivifanye tena?
Kitu yenye siwezi sahau, kuna siku I think ni 1999, nilikuwa na OCS moja alikuwa anaitwa Ignatius Ngatia.
Tukabishana kidogo, baadaye nikakunywa pombe kwa ajili ya ile hasira, nikamtafuta baadaye kwa ofisi hakukuwa, na baadaye nikafyatua kama risasi tatu hivi bila ruhusa, na nikastakiwa baadaye kipolisi na offense ya discharging a firearm without lawful authority na baadaye drunkenness. Sasa unaona, ikabidi sasa maisha yangu ikaanza kuwa staggered sababu ya pombe na baadaye kukosa control ajili ya intoxication kwa mwili. Kwa hivyo hiyo situation nasema inanifanya na regret, kwa sababu saa zingine hata wakati nilikuwa naendesha gari nilikuwa mlevi, wakati mwingine nakumbuka mafuta ilikuwa karibu kuisha, ikabidi niombe Mungu, ikafika station baadaye nikasikia roho yangu imesimama vizuri. Otherwise ningetaka kuambia watu pombe haijengi wala ni kuharibu.
Huyo OCS wakati ulikuwa umeenda kumtafuta, in case ungempata, nia yako ilikuwa gani?
Nilikuwa nataka kumuua kusema kweli, na hapo ningekuwa sahi hata singeweza kuongea, labda ningekuwa mbali sana, lakini ajili ya Mwenyezi Mungu sikuweza kumpata, na baadaye sababu nilikuwa mlevi, ikabidi kwanza niingie usingizi, ndio baadaye hata hiyo bunduki nilikuwa naye Seska ilikuwa na risasi sasa 12 imebaki. Maofisa wengine wenye walikuwa karibu wakati nilikuwa usingizi wakachukua, baadaye wakarudisha kwa amari, ndio nikapelekwa kwa mkubwa, baadaye nikapelekwa tena Northeastern, huko nikapata ofisa mwingine alikuwa OCPD, na sasa ajili ya ile grudge ya Marsabit ikabidi aniandikie barua, although orderly room proceedings zao nilikuwa nimekataa, na ningesema kama ningepata nafasi, kwa sababu naendelea kuandika appeal, ningetaka kurekebisha maneno yote ikuwe kweli iko sawa.
Ulishawahi kufanya ni offense kama ngapi hivi ama makosa kama mangapi kwa haraka haraka ukumbuka yale ushaifanya wakati wewe uko polisi ambayo police officer afai kufanya, ama ulienda against what rules ambazo police officer hafai?
Okay, I can remember in 1996 as well, I was in Busia. We took a vehicle that was supposed to cross to Uganda because the owner was still at the port, and we just fueled the vehicle to Eldoret. We were almost 10 people in a Toyota. So suddenly there was a police vehicle on patrol at night. It was around 11 p.m. And then we were surrounded. Those civilians, we were with them, we told them to escape. Because I was with another officer who is the late now by the name Thomas Alake Dalacha. We were arrested. We were taken to the Eldoret police station.
You are still a police officer.
We were still police officers. And then the vehicle was towed to the station. The next day we were arraigned before the OCPD, Mr. Koskei. We were then charged in orderly room proceedings for the offense of good prejudice and good conduct and breaking out of police lines, because we were supposed to be in Western Province and we were arrested in Eldoret, which was in another province. We had to ask for leniency, although we used to be sliced almost a quarter of our salary. And I think drinking has made my life become hell instead of living in a very cosmopolitan place. I think my family were very disappointed because they knew I was somebody who was to lead them in everything. Suddenly, another day, I got drunk. It was very late at around 1 a.m. I was, in fact, not in my senses. I knocked the door, they opened, and suddenly I went to the kitchen. I got a knife and started holding my daughter, who is almost now 26 years, but then she was almost 5 years. So they ran away. The next day I had to just continue drinking, and then I was separated. I'm separated almost for 15 years now. Although I pray to God, maybe one day we'll meet and talk. Although I think it's very hard for somebody to persevere such endurances in life. It is hectic. Yes.
When was the last time you communicate na your former wife?
Okay, I think it's almost 2 months now. I've been asking about their welfare, and I think maybe I've told them I'm reformed now. Maybe within the course of next month, that is December, we shall maybe meet, and then we have a dialogue so that we just try to sue things out.
Familia iko wapi saizi?
They are living in Nairobi within Karen. Although my daughter is in Rwanda, I don't know if she's come back. She's still looking for a job. And my son just the other month cleared his last exams. He was in Kenyatta University, Mombasa. Yes.
Okay. Lakini kiujumla tu familia wanakuchukuliaje wewe mpaka saizi?
Oh, even up to now, I don't think they believe I have left drinking or I have reformed. But I think according to the society we are living in, maybe they'll get good information about my life, because I've gone back even to God. Nowadays, I go for my prayers. The last time I have been praying for almost 2 weeks per 2 days per week. I normally go to solitude place in St. Teresa, that is Beitul Mal or Irshad. I spend my night there reading Quran, praying and asking for forgiveness so that I just go back to my normal life.
Tukirudi hapo tu where you lost your job, nataka tu nijue sasa, baada ya kupoteza kazi, of course kuna vitu vilibadilika kwa maisha yako. Maisha, ulianza kuishi maisha ya aina gani after umepoteza kazi?
Okay, nilipopoteza kazi kwanza, baadaye familia pia nikapoteza, nikaanza sasa kuishi kama mnyama, sababu hata vitu nilikuwa nazo kama ya vitu zangu assets hivi nilianza kuziuza kwa bei ya hasara, baadaye nikaishiwa kabisa. Hata mahali wakati zingine nakumbuka kitu kaa 2 years ago nikiwa within Korogocho, nilikuwa naishi kwa nyumba ingine yenye haina hata mlango na dirisha. Mattress yenyewe nilikuwa nimenunua karibu 300 ambayo haiwezi dumu kwa mtu mzima kama mimi kulalia hata kwa muda wa miezi 6. Lakini sasa hii Mungu amesaidia, at least familia pia na marafiki wamenirudisha kwa barabara, at least ninaweza kujimudu kimaisha kidogo. Nilikuwa nakunywa sababu nilikuwa nimeona maisha imefika mwisho, sababu sikuwa na kazi, kazi nilikuwa nayo ilipotea, na wakati ingine nilikuwa afadhali naendesha endesha gari at least hata kama ni matatu napata kitu ya kula. Baadaye nilikuja nika lose hope, nikarudi kwa kijiji. Nilikuwa naamka saa 12 naingia kwa pombe, saa ingine nafanya kazi chafu chafu, napata shilingi 10 50 hivi, na bado hainisaidii, naendelea tu kukunywa, hata chakula ni shida. Nilikuwa nimedhoofika vibaya sana, na Mungu anisaidie niwachane na hizo vitu vizuri, vitu zenye zimeniadhiri, na nieleze wengine ambao wanaweza taka kuacha wajaribu kuomba Mwenyezi Mungu na wapatie roho yao nguvu ili waweze kuepukana na balaa, sababu watu wengi wamekufa kuanzia hata last year part one within hii area Paradise hapa Korogocho, vitongoji kama Kawangware, pia area kama tuseme Kayole. Na kama serikali ingefanya hima at least jaribu kufunga vituo kaa hizo, kwa sababu inafanya maisha ya watu inakuwa fupi sana, na inafanya watu baadaye wanakosa hata ajira katika maisha yao. Wengine wenyewe wako na family wanakunywa, unashangaa mtu ako na watoto 3 4, wengine labda ni vijana hawajaoa. Sasa baadaye maisha inakuwa ni kama mtu mwenye hajielewi. Nimeshaendesha gari, although kuna siku nyingine pia nimeendesha gari nikiwa mlevi, nikapata accident, nikakaa kama miezi 3. Baadaye nilienda hospitali na nikatibiwa nikapona. Na ningetaka pia kurudi kwa kazi ya udereva pia, sababu niko na experience ya karibu 20 years, nilijifunza nikiwa polisi. Yes.
Okay. So kuna mambo mengi sana ambayo most definitely utakuwa umepitia wewe kama wewe, na pia looking back, baadhi ya vitu ambavyo ulipitia umepata lesson kubwa kabisa, lesson kubwa kabisa of course, na kitu ambacho labda mi ningependa tu kujua, apart from we being a police officer na kufanya udereva, kuna kazi nyingine ambayo huwa unajishughulisha nayo sasa hivyo vitu vyote vilipotelea, nini ambacho huwa unajishughulisha nacho sasa kuhakikisha kwamba maisha yanaenda?
Kwa mfano kama wakati wa election hivi sana sana huwa na apply kazi, huwa nakuanga observer hata 2012, 2013, 2017 nimekuwa observer within Ruaraka sub county. The other day in 2019 nimefanya na Kenya National Bureau of Statistics kama enumerator. Huwa najaribu sana sana kujihusisha na miradi za serikali Na huwa nabahatika napata at least baadaye nisikose kitu ya kula na kitu ya kutumia baadaye.
I'm so interested na hiyo part ya being a police, sababu nataka niamini kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinafanyika ambavyo kwa macho ya kawaida ya kiraia raia ni vigumu sana ukajua, lakini nataka na narrow down kabisa kwa maisha yako wewe binafsi. Operation zenu wakati ulikuwa unaenda operation, so ulikuwa ni mtu wa aina gani? Mkienda operations ama mkitumwa duties mahali, wewe ulikuwa ni officer wa aina gani wakati huo? Kazi zako ulikuwa unaziendeshaje?
Mimi sana sana wakati nilikuwa nimeandikwa, nilienda operation area kwanza. Huko sana sana tulikuwa tunaweka maambush usiku wa ulali, na kila saa ulikuwa na make sure bunduki yako iko safi, unaisafisha. Na baadaye kulikuwa na maresponse mingi sababu ni wakati wa mabandits. Tulikuwa tunafanya kazi na watu kama 15 hivi ama watu zaidi hata ya 40, na tulikuwa tunaweza kung'ang'ana na hao mashifta wakati hiyo. Ndio baadaye nikakuja pia Dadaab Refugee Camp. Hapo pia tulijaribu sana, although maofisa wetu wakati ingine watu sita hivi walifariki, na tulikuwa na at least shida sana huko, kwa sababu hata wakati hiyo gari zilikuwa chache na zilikuwa ni mbali kilomita tuseme kama zingine 70 hivi kabla tufike mahali tupata usaidizi.
Operations zilikuwa wakati huo, sehemu ambazo ulikuwa unafanya operation kulikuwa na ugumu wa aina yake pia, mlikuwa na challenges pia.
Very good, sababu kuna wakati hata walikuwa wanatega malandmine kwa barabara na tushapoteza maofisa wengine pia 11 hivi within hiyo Somali border. Ndio baadaye nikakuwa transferred sasa Nairobi. Hapa nilikuwa nafanya kazi vizuri na nimefanya kazi mpaka Weighbridge, traffic departments, na nilikuwa naona kazi ikiwa ni sawa, lakini upande wa wakubwa ndo ilikuwa inaleta shida, sababu wakubwa walikuwa na ubinafsi sana, self-centeredness.
Do you think tabia yako pia ndio ilikuwa labda inachangia unakuwa na matatizo na wale wakubwa wako?
Obvious tabia naye ilikuwa inachangia, sababu wakati nilianza kunywa zaidi kuliko kiasi ile inatakana. Saa zingine mpaka nilikuwa najisahau, mpaka inabidi nabukiwa kwa OB, ama saa zingine mtu mwingine mwenye ako kazi anaendelea. Saa nilikuwa nimeharibika kusema kweli kwa sababu ya pombe. Pombe ilikuwa imeniongoza.
So wakati huo apart from pombe kuna nini ingine ulikuwa unatumia apart from pombe? Sababu pombe ndio main ambayo umeitaja sana.
Pombe nilikuwa natumia, na nilikuwa baadaye wakati zingine nilikuwa natumia mamihadarati zingine kama hizi dawa za kulevya hizi, ili ndo niweze kuona vizuri, kumbe nilikuwa najichanganya.
Access ya madawa, wewe kama polisi ukienda operation hivi kwa mfano, alafu ukakuta sehemu kuna washikaji wanatumia hivyo vitu ama wanauza hivyo vitu, naye pia wewe ni mtumiaji, ulikuwa una handle namna gani situation kama hii?
Zingine zenye zilikuwa zinashikwa zinawekwa kwa station, nilikuwa nazinyemelea nazichukua na nazitumia, ama saa zingine naziuza ndio niweze kupata pesa at least ya kunywa sasa baadaye bia hivi. Lakini hata bia yenyewe nilikuwa nakunywa excess na nilikuwa nimechanganyikiwa kusema kweli.
So ungeenda operation upate jamaa na miadarati yao freshi, unamiliki na kwa nia kwako hiyo.
Asante, hiyo ndio ilikuwa kawaida. Ama kama ni madawa kulevya pia tunanyang'anya, zingine tunatumia, zingine tunauza.
Ulikuwa na group yako ya other police officers ambao mlikuwa mtasema birds of the same feathers ambao mlikuwa mnafanya hivyo vitu.
Sababu kusema kweli vile umesema birds of the same feathers flock together. Huwezi kuwa we ni mlevi na unaongea na mtu mwenye sio mlevi. Wakati hiyo tulikuwa walevi group yetu, na mara nyingine tulikuwa tunaleta shida kwa station, sababu tulikuwa tunachukua hata mabunduki tunakoko ovyo ovyo, ikabidi baadaye kutishia wengine, ikabidi mpaka baadaye tutenganishwe ili tusipatane tukaharibu baadaye maneno.
Lakini mkatenganishwa, lakini wewe tabia yako ukaendelea hivyo hivyo.
Bado tu hata wengine wengi wao kusema kweli ni watu sasa wamefariki, wengine hata walikunywa mpaka wakashindwa na maisha, wakaingia kwa baadaye mihadarati zingine kama hizi dawa za kulevya na bangi, na baadaye kutumia hizi dawa za kujidunga. Wengi wao wamefariki, wachache pia wenye wako naona juzi juzi kuna wengine nimekutana nao wamepelekwa at least hizi rehab na wanaendelea vizuri kujiepusha na ukunywaji na mihadarati.
Sasa wakati umeingia ulinitajia kwamba mostly ilikuwa ni influence ya watu ambao mlikuwa unafanya nao kazi ndio walikupush ukaingia kwa matumizi ya vileo, mihadarati na vitu kama hivyo. Operation zako unajua I'm so interested na kuna namna ambavyo nashinda nikikurudisha nyuma, sababu najaribu kujenga picha yangu, taswira yangu kwa kichwa tu nijue. Operation zako, maisha yako tu kikawaida. Wakati unaenda issue za operation na watu, kuna places ambazo ulikuwa unapendelea kwenda, ama wewe nitume tu popote itakuwa ni kambi fresh nitaishi, ama kuna places ambazo ulikuwa unapendelea sana kutumwa?
Wakati hiyo kulikuwa na maneno ngumu sana, sababu serikali pia ilikuwa ifuatilii sana mambo. Na mimi wakati yote nilikuwa natumwa kazi, nilikuwa naenda ikuwe ni wapi, North Eastern Operation ikuwe ni wapi, ama ikuwe hata ni labda extra duties nilikuwa nafanya.
Unaweza recall labda matumizi yako ya bunduki wakati we ni polisi, either out of order ama kwa kufuata order ambazo ulikuwa umepewa, matumizi ya bunduki labda ukachukua uhai wa mtu na nini, operation kama hizo ambazo zili involve shooting na killing.
Hizo ni ngumu kueleza kwa sababu wakati ingine tulikuwa tunaenda watu kama 15 vile nilikuwa nakwambia. Sasa hiyo labda contact imetokea na ni msituni huko kwa makatline. Sasa inabidi mahali risasi imetoka unajibu. Sasa tulikuwa tunapata sisi pia tuko na macasualties pande yetu, na saa zingine upande ingine ya mabandits tulikuwa tuna recover hata mapunduki kama M16, ma AK47 ama hata hand grenades. Sababu kuna wakati ingine nakumbuka watatu hivi tuliwaangusha chini between Modika na Dadaab Refugee Camp, na tuka recover bunduki na tukarudisha mpaka Garissa, na baadaye tukapewa complimentary na tukazidi kuchapa kazi na tukapatiwa at least mpaka ma incentives.
So hiyo tutaiweka kwa category at least one of the achievements ambazo ulizipata.
Achievements kabisa.
Can you recall any other achievement as a police officer? Of course, apart from vitu vingi ambavyo ulifanya, pia uko na achievements zako. Apart from this, kuna any ambayo unaweza kumbuka?
Okay, nimeattend pia hizi drill, maparade, karibu almost 2 years, 96 97 nimewakilisha at least area nilikuwa huko Mount Elgon kwa kitu inaitwa drill, na tukakuja tukapata namba 2. Asante.
So at least hiyo is one of the achievements.
Achievements.
Mi nataka tu uangalie tu kamera, kama kuna kitu chochote ambacho ungependa kutuambia kuhusu wewe kama Gedi, ama pia kama kuna kitu ambacho ungependa tu watu wakajua, hususan vijana ambao tunaishi nao hapa mitaani. Swala la madawa ya kulevya ni kitu ambacho kimekuwa so common, yani watu wanatumia sana tu, alafu kwenda kupata mtu ambaye amepitia maisha kama hayo alafu akareform kama wewe ni mara moja moja tunapata watu kama hao kwa uchache sana, lakini mi naamini kabisa kuna kitu ungependa kusema kuhusiana hili.
Sio rahisi. Okay, kitu ningesema vijana kwanza wako na nafasi sahihi, kwa sababu hata maisha sio ni ngumu sana, na ningetaka kuwaeleza wajiepushe na madawa na mihadarati ama ulevi, kwa sababu ulevi inafanya akili ya mtu inageuka ama unaanza mawazo tofauti, na ukianza mawazo tofauti utafanya vitu ambazo sio kanuni na sheria ama na mambo yenye nafaa. Na kwa hivyo ningewahimiza wajaribu, kama kuna wenye wanakunywa wajiepushe kabisa, ama kama wanaona hawezi kaa bila kunywa wajaribu kutafuta vinywaji zingine kama labda soda, akisikia labda kiu, kwa sababu sana sana walevi kitu inawasumbua ni ile kusikia hamu ya kutaka kukunywa, na akiona mwingine amekunywa sasa inabidi hamu inaongezeka, ama akiona kwa macho kitu kama pombe hivi atasikia sasa damu yake imesimama, na bila kukunywa hawezi fanya chochote ambaye sasa itamlemea katika kufanya juhudi za kujimudu kimaisha.
Okay. Mimi nadhani kwamba nikushukuru tu kwa muda wako Gedi.
Asante.
Nadhani tungepiga story nyingi, tungeongea mambo mengi sana, lakini pia inabidi pia tuangalie na muda, lakini I think kwa hichi ambacho umetoka kutuambia kuna kitu kimoja ama vitu viwili ambavyo mtu anaweza akajifunza kutoka kwako. Let me wish you all the best kwenye shughuli zako na mambo yako ambayo unayafanya, na let's hope pia maamuzi ambayo umeyachukua na maisha ambayo umeamua kuyaishi ndio maisha ambayo utaishi nayo hivyo hivyo, uendelee kuwa better and better every day inshallah. Mwenyezi Mungu akuongoze, au sio?
Inshallah, nimeshukuru sana.
Na ningetaka tupate nafasi ingine wakati ingine, tuendelee kuongea mambo ingine yetu mingi, sababu kuna vitu zingine hatuwezi ongea, unajua mara moja, lazima tukuwe na time ndio tupate at least matokeo ambayo yataridhisha kila mtu. Pia nimeshukuru, asanti, Mungu awabariki. Thank you.
Ladies and gentlemen, huyu jamaa anajulikana kama Hussein Gedi na ndio jamaa ambaye tumetoka kupiga naye story siku ya leo. Ametueleza mambo mengi sana. Huyu jamaa amepitia vitu vingi sana kwenye maisha yake, na wewe ambao umetoka kucheki Rama K Online ya leo, nadhani kwamba kuna mambo machache ama mengi kulingana na ulivyosikia ambayo utakuwa umejifunza kutoka kwake. Mimi huwa nahakikisha kwamba nakutanisha na story kama hizi hapa, na kama kuna aina ya story ambazo ungependa kukutana nazo, ladies and gentlemen, una drop pale chini kwenye comment section. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Till next time, asanteni kwa kutazama.